Kosangana te na baninga ya Yanga et puis bwana match le 10. D'après toi, olobeli nini?
Bon, nazongi déjà, nazongi na club na nga déjà, naye kopréparer mpona oyo eza phase retour. Il faut toluka tosala effort mpona toyeba komema champion na championnat ya Tanzanie. Explique.
Sawa, anarudi kuja kuangalia jinsi ya kufanya. So anajua huu ni mzunguko wa pili ambao mechi ni ngumu, lakini watajitahidi ili angalau waangalie jinsi ya kufanya vizuri kwenye mzunguko wa pili.
Kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga ndo mnaongoza, mna pointi 50 na mechi ambazo zimebaki ni mechi 10. Yanga hajatoa ubingwa takriban miaka 3 iliyopita nyuma. Na kusajili ambao wameufanya ikiwemo na wewe Tuisila Kisinda pamoja na wengineo ambao wanahitaji zaidi kwamba muwasaidie ili timu iweze kutoa ubingwa. Ikitokea kwamba kama mjabeba ubingwa msimu huu, wewe kama wewe kwa una kitu gani ambacho labda cha kuahidi mashabiki kwamba either ubingwa utapatikana au kama ukikosekana ni kitu gani ambacho mnakiplani kwa sasa hivi?
Alobi ti oyo etikali soki 10 match, na 10 match wana etikali, bon, Yanga eza liboso, mais adversaire aza na ba match mosusu ya retard. Alors ça fait soki combien de mbula Yanga atika jamais komema coupe. Alors asalaki recrutement ya bien, entre autres yo pe parmi recrutement wana, Tuisila, Bayakuba, bamosusu. Alors soki ekomi par exemple bomemi coupe te, okoyebisa basupporter ya Yanga nini?
Bon, lelo nakoloba na bango eza baréalité ya ballon, ya baréalité ya bale oyo tokutanaka nango. Nde biso tozoprépare, nde baéquipe nyonso tozoprépare. Biso toza ambition na biso eza ke saison tobima champion. Totala kutu te kutu tobima deuxième to troisième, makanisi wana motu na biso eza te. Mais toyebi ke saison oyo tosala effort faut tobima champion.
Anasema kama itatokea ni matokeo ya mpira, mpira na matokeo ambayo ni katili pia. So jinsi wana Yanga inajiandaa kuchukua ubingwa, timu zingine nazo zinajiandaa. Hakuna timu ambayo haijiandae, lakini wanachokijua wanajitahidi kadri ya uwezo wao ili timu ifanye vizuri na wafike kwenye malengo.
Katika mitandao ya kijamii kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba unahitajika na klabu ya Kaizer Chiefs ya kule nchini South Africa. Wewe kama wewe, kwa maana kama mchezaji mwenye uhusika ambao wewe ndio unahusishwa, ushazipokea hizo taarifa?
Alobi na ba réseaux sociaux eza na ba rumeur, donc eza na ba rumeur ezo circuler ke Kaizer Chiefs elingi yo. Alors lokola yo nde wa concerné, est-ce que ba information wana oyoki yango déjà to ndenge?
Ba information wana nga mona nazwa yango te, nga mpe nalandika na baréseaux sociaux ka nde bato bazokoma. Bon, peut-être mosusu club moto akoki koyeba. Na joueur ya club pour le moment, na joueur ya club, soki bakolibere nga eza kaka selon bango, mpo naza na contrat na bango.
Hata ye mwenyewe naye anaona tu hivyo hivyo kwenye mitandao, so hajui chochote kinachoendelea. Yeye ni mchezaji wa Yanga na ana mkataba na Yanga, na kama kuna chochote kinaweza kujitokeza, kama timu inaweza kamuuza, na maana Yanga ndio inaweza kamuuza. So kwenye hayo masuala ya Kaizer Chiefs whatever, ye hajui lolote isipokuwa Yanga ndio inajua, sababu yeye ni mchezaji wa Yanga na yuko ana mkataba na Yanga hivyo hivyo.
Shukrani sana.
Asante.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.